Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Ewe uliye mzawa wa nchi ya Rwanda. Sauti hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa na kila palipopotoka patanyooka. Maonyo juu ya rais wa nchi ya Rwanda kwa habari ya ufungaji wa makanisa na athari zake. Basi ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ambapo unaisikiliza ujumbe huu niliopewa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi juu ya swala zima la ufungaji wa makanisa walilolifanya. Kwa kifupi, kwanza tunajifunza kwamba kanisa linasimama kwa niaba ya Mungu katika taifa lolote. Hivyo kanisa humwakilisha Mungu, na Mungu akiwa anaabudiwa au wakiwa amempa Mungu dhamana ya kuabudiwa nafasi katika taifa lolote, katika nchi yoyote, nchi hiyo inakuwa na ustawi katika mambo yake yote, inakuwa na amani, inakuwa na utulivu, kwa maana kanisa linasimama kwa niaba ya Mungu katika mataifa yote duniani. Hivyo tunapojikuta tumelifungia kanisa, ni kwamba umefunga uwakilishi wa Mungu katika taifa la nchi yoyote. Hususani tunavyoona rais wa Rwanda akachukua jukumu ambalo si rasmi kwake kulitenda, akajikuta amefunga kanisa, manake amefunga ule uwakilishi wa Mungu anayeleta amani kwa kupitia kanisa, anayeleta ustawi kwa kupitia kanisa. Maana kanisa huwa linaomba kwa niaba ya kiongozi wa nchi, inaomba kwa niaba ya amani kuwepo katika taifa, ya ustawi, ya uchumi, ya kila na sekta, ya kila eneo. Kanisa huwa linagusa ili Mungu aliye mbinguni aweze kusikia na Mungu akaiweza kuilinda nchi na kuifanya nchi iendelee sawasawa na mapenzi yake. Na ikitokea kuna jambo lolote baya juu ya nchi au taifa lolote limetokea, kanisa huwa linasimama kwa niaba ya taifa, kwa niaba ya viongozi wa taifa lolote, na ni wajibu wao kujikuta wanafunga, wanamuomba Mungu ili Mungu anusuru taifa lao. Yamkini limeingiwa na ukame kama ulivyo sasa, yamkini limeingiwa na athari ya vita kama ilivyo sasa katika nchi ya Rwanda. Hivyo kanisa lina wajibu wa kusimama ili Mungu aweze kutuliza ghasia, aweze kutuliza vita, aweze kuondoa hali halisi ya ukame ambao unalikumba taifa, unakumbana na magonjwa. Hivyo kanisa lina wajibu wa kumuita Mungu naye Mungu akasikia. Na uthibitisho uko katika kitabu kile cha Nyakati wa Pili na ule mstari wa 7 na ile aya ya 14. Nitasoma Nyakati wa Pili 7 na ule mstari wa 14. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Maandiko yanasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Kwanza kanisa linaposimama linaitwa kwa jina la Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hivyo tunaona katika Nyakati wa Pili 7:14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Hivyo tunaona uponyaji wa nchi yoyote uko katika wale walioamua kuacha mambo mabaya na kuamua kumkaribia Mungu na kumwomba Mungu.
Na kwa kuwa kanisa likisimama kumuomba Mungu, basi Mungu husikia na kuponya nchi kulingana na athari yoyote inayokabiliana katika taifa la Rwanda, katika mataifa mengine yote. Hivyo taifa lolote linalotega sikio ili kusikiliza ujumbe huu na maonyo haya yaliyotoka juu ya rais wa Rwanda, huna budi kufuata kielelezo cha maelekezo haya ili usije ukakumbana na athari mbaya zinazotokea duniani hivi sasa, kwa sababu kanisa limepewa dhamana ya kuombea nchi kulingana na athari zozote zinazotokea. Lakini ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ninanukuu maneno ya Rais Kagame wa Rwanda pale aliposema amefunga makanisa kwa sababu watu wamejikuta wanaamka tu wanaenda wanajifungulia tu makanisa kwa maslahi yao wenyewe na kadhalika, hawana vyeti vya kuwapa dhamana ya kuongoza makanisa haya. Naweza kusema neno hili. Ni wapi katika Biblia tumejifunza na kuona wanafunzi waliopewa kazi na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi? Maanake nikimaanisha mwana wa Mungu Yesu Kristo, aliwapa vyeti na kuwaambia nendeni mkaihubiri Injili. Tunaona asilimia kubwa ya wanafunzi wale 12, wengi walitoka katika hali ya chini wakiwa ni wavuvi wa samaki. Hivyo sijaona mahali popote katika Biblia walipewa vyeti kama sehemu ya uwakilishi wa kazi waliopewa. Hivyo pale tunapojikuta tunadiriki kuingia kuwafungia wale, ni kama tunamfundisha Mungu kazi, ili hali yeye ndiyo anayefundisha watu na anawapa neno, na lile neno analowapa linawajenga, na linapowajenga anawapa dhamana ya kwenda katika kila maeneo, kila tarafa, kila wilaya, kila taifa na dunia kwa ujumla wake kulisambaza neno hili. Maana maarifa ya namna ya kuishi, ya namna ya kuombea taifa yanapatikana ndani ya Biblia. Na uthibitisho kwamba wanapenda wakute kwamba suala hilo la ufundishaji linapaswa watu wasomee na wawe na vyeti. Lakini mimi nikufunze neno moja kulingana na maelekezo niliyopewa ndani ya Biblia, kwamba anayewafundisha watu neno na wanapaswa kwenda kulieleza namna ambavyo wamekusudiwa walieleze ni mtu mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo, alipowapa neno hili katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 na ule mstari wa 27. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yawafundishavyo habari za mambo yote, tena ni kweli na wala si uongo, na kama anavyowafundisha kaeni ndani yake. Hivyo kanisa ambalo limewekwa kuwakilisha taifa lolote limepewa mafuta. Mtumishi yule anayesimama kuongoza ametiwa mafuta. Maanake neno hili la Mungu ndiyo mafuta na yamewekwa ndani. Ndio maana anasema nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, hayakai nje ya mafundisho ya mtu mwingine, bali kama amefundishwa na Mungu. Pale wengine wanatokewa katika njozi, nenda kanitumikie, na anampa neno la kwenda kusimama kwa ajili ya kumwakilisha, ya kufundisha wanafunzi wake, ya kuomba kwa ajili ya kanisa. Yale mafuta yako ndani, maanake maelekezo ya neno la Mungu yanakuwa yametiwa ndani yake kulingana na usomaji wa neno la Mungu. Hivyo namna neno la Mungu linavyomfundisha, manake Roho Mtakatifu ambaye tumeachiliwa ndani yetu, yeye ndiye anatupa upanuzi na ufafanuzi zaidi wa namna ya kuomba kulingana na hali halisi ya mtu anaokutana nayo anapoenda kumuona mchungaji makanisani. Hivyo kujikuta watu rais anahitaji watu wapate vyeti. Hichi ninachokiona, mafunzo yanatokana na neno na mafuta ambao Mungu amemtia mtu yule na kumwambia acha kazi hii, kama vile wanafunzi wa Yesu walipoambiwa kuanzia sasa hamtakuwa wavuvi wa samaki, bali mtakuwa wavuvi wa watu, maanake mtaenda kuvuna watu wangu kwa kueneza injili ya Kristo ambao Mungu aliwafundisha ili nao wakafundishe kile walichofundishwa. Na upanuzi wa neno la Mungu uko ndani ya mtu kulingana na Roho Mtakatifu yeye yule atakavyomfunulia mchungaji yule au kanisa lile namna ya kuenenda. Hivyo ninahitimisha kwa kuona katika kile kitabu cha Mathayo, tumuone Mathayo kwamba wajibu wa kujua kwamba watu wale waondolewe, kwa maana wanajikuta wakiharibu au kutaka maslahi yao, kama navyonukuu kwa habari ya rais wa Rwanda anavyosema. Jukumu hili ni la Yesu Kristo mwenyewe. Hivyo ukisoma Mathayo 13 mstari wa 4 wa 24, samahani, Mungu akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Manake Yesu Kristo ndio aliyewapanda watu wote duniani, na ili konde linalozungumziwa ndio huu ulimwengu ambao kila taifa liko ndani ya ulimwengu. Mstari wa 25, lakini watu walipolala akaja adui naye akapanda magugu katika ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakamwendea wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Maanake hukupanda watu wema, hukupanda kanisa jema, hukupanda taifa jema. Je, basi limepata basi wapi magugu? Akaambia, adui ndiye aliyepanda hivi. Watumwa wake basi wakamwendea wakamwambia, tuyakusanye. Mstari wa 29, Mathayo 13:29. Yesu akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, ambao wakati wa mavuno ni mwisho wa dunia. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, myachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Kwa nini Mungu alitaka watu waache vimee pamoja? Kwa nini Mungu hakutaka wang'olewe au wafungwe, wazuiwe kutenda kazi ya Mungu? Mungu aliwapanda watu wote kuwa ni wema. Wanapojikuta wanaingia kwenye tamaa za fedha, hao Mungu anasema waache. Lakini pale unapokuwa anasema waache, anamaanisha katika mafundisho watakayoyapata ndani ya kanisa yatawasaidia wajikute kile wanachokiwaza kukifanya, kama ni kufata fedha na kuacha kuhubiri Injili, lile neno liwageuze wafanye kile kinachotakiwa kufanyika. Hivyo unapomuondoa au unapofunga, hujamsaidia yule mtu, bali alipaswa aendelee kujifunza, na mwenye kuja kung'oa ni Mungu. Manake magugu ni wana wa uovu na ngano ndio wana wa Mungu, ambao ndio lile kanisa linalosimama kwa niaba ya Mungu kuombea nchi. Hivyo unapofunga Unatokea unafunga mpaka wale ngano ambao ndio kanisa linalokuombea hata wewe rais, linaloombea taifa, linaloombea amani, linaloombea ustawi, linaloombea kila sekta ambayo sasa tunaiona ya nchi ya Rwanda na mataifa mengine ambayo yanawaza kutenda jambo kama hili. Mtakumbana na hali mbaya kwa sababu ya kujikuta mmelifungia kanisa. Hivyo niseme tu, mavuno yatakayokuja kuvunwa, mavuno ni mwisho wa dunia. Ukisoma Mathayo 13 mstari wa 39, yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Maanake wale watakao kuja kuwatoa ambao hawastahili, sio kazi ya mtu au ya kiongozi wa nchi yoyote, ni kazi ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye ndo atakuja atume malaika zake ili wavune wale wasiostahili na wale wanaofaa waweze kuendeleza kueneza Injili na kuendelea kuomba kwa habari ya taifa na dunia, ili amani izidi kuwa kustawi, amani iendelee kuneemeka na endelee kuwepo. Hivyo ninahitimisha kwako Rais, ambaye leo Bwana ametoa maonyo juu ya kile ambacho umekifanya, na kadhalika kwa mtu mwingine yote anayediriki kutenda jambo kama hili. Pale usipoweza kutimiza hichi ambacho Mungu siku ya leo ametaka nikilete kwako, neno la Mungu linaniambia katika kitabu cha Yeremia 12 mstari wa 17, bali kama hawataki kusikia, kama hautataka kusikia, anasema kung'oa nitaling'oa taifa lile na kuliangamiza kabisa, asema Bwana. Hivyo sio maneno yangu, bali yeye aliyenipa dhamana ya kuyasema haya ndiyo amenituma niseme na wewe, kama alivyoweza kumtuma Yona mwana wa Amitai akaseme kwa habari ya Ninawi, na ndivyo alivyonituma niseme kwa niaba ya taifa lako. Ninahitimisha pia kwa Isaya 60 na ule mstari wa 12 unasema hivi, kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, naam, mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Hivyo kanisa limewekwa kumtumikia Mungu. Wanapokosekana kanisa, wanapokosekana watu, kanisa linapofungwa kumtumikia Mungu, basi taifa hilo huwa linang'olewa na taifa hilo linakumbana na hali ya kukosekana kwa ustawi wa kitu chochote kile ambacho mnachokitegemea, maana wanaopeleka hoja zilizo nzito mbele za Mungu ni kanisa. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Amen.